Kimsingi mambo makubwa ya kuzingatia au ambayo tumekuwa tukisisitiza ni swala la uwajibikaji. Serikali imewekeza kwenye miundombinu, kwenye vifaa tiba, lakini watumishi wanatakiwa wafanye kazi kwa weledi, kuzingatia maadili ya kazi zao. Tumekuwa tukisisitizia sana swala la huduma kwa mteja, kwa maana ya customer care. Mwananchi anapokuja kupata huduma tunamwangaliaje, tunamkaribishaje, anaingia hospitali saa ngapi, anatoka saa ngapi, anafanyiwa vipimo gani, majibu yake anayapata saa ngapi, na namna ambavyo kule wodini wataalamu wanatumia yale majibu katika kufanya maamuzi. Lakini pia kupitia wodini kuangalia wagonjwa, kuwauliza na kuwasikiliza wao wanasikiaje au wanaonaje zile huduma ambazo tunawapa. Lakini kitu kikubwa pia tumepita na kusisitiza kwenye hospitali kuwa na mpango wa matengenezo ya vifaa tiba. Vifaa ambavyo vimenunuliwa na serikali ni vya gharama kubwa, vina gharimu billions of money, fedha nyingi sana za serikali zimetumika. Kwa hiyo kote tulikopita tumesisitiza kuwe na mpango wa matengenezo, tumesisitiza kuwe na wataalamu wenye ujuzi na weledi wa kuweza kuvitumia, lakini pia tumesisitiza vifanyiwe matengenezo kwa maana ya kwamba tupate ubora wa majibu ambayo tunahitaji. Lakini pia tumesisitiza sana kupatikana kwa majibu kwa wakati ili wagonjwa wafanyiwe matibabu yao kwa wakati. Tumeangalia swala zima la upatikanaji wa dawa, namna dawa zinavyohifadhiwa, namna dawa zinavyotumika, lakini pia namna dawa inavyotoka kuanzia store mpaka kumfikia mgonjwa aliyeko wodini. Hii yote tumeifanyia kazi na kuipitia kwa sababu tunataka zile dawa zitumike kwa kadri ambavyo mahitaji yake yalitakiwa. Lakini pia mgonjwa anapoandikiwa dawa azipate dawa alizoandikiwa na azipate kwa muda sahihi. Lakini pia tumepata muda kuongea na watumishi, kuwasisitizia umuhimu wa maadili, kuzingatia maadili ya kazi zao na pia kutoa huduma kwa upendo na mapenzi kwa wagonjwa wao. Na cha mwisho kabisa tumeongelea swala zima kama nilivyolisema, swala la kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kwa kweli hili pia mganga mkuu wa serikali amelisemea kwa kusisitiza sana. Hatutaki tuone sasa hivi mama wa Kitanzania anakufa wakati analeta uhai duniani. Kwa hiyo vifo vingi vinasababishwa na sababu ambazo zinaweza kuzuilika. Lazima kila mtumishi afanye kazi, kuanzia mganga mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa wilaya, hospitali zake zote zilizoko ndani ya mkoa wake, ziwe za taifa, ziwe za kanda, ziwe za rufaa, ziwe za mkoa, za wilaya, vituo vya afya na zahanati. Wote lazima ndani ya mkoa wafanye kazi kwa kushirikiana, waje na mikakati, wawasilishe mikakati yao, na sisi kama wizara kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kuwafuatilia kuona je, hivi vifo vinapungua au havipungui. Na kama alivyosema mganga mkuu wa serikali, swala la vifo vya mama na mtoto litakuwa ni kigezo cha kuangalia uwajibikaji na utendaji kazi wa waganga wakuu wa mikoa, wilaya pamoja na waganga wafawidhi. Kwa hiyo niwaombe sana wataalamu wenzangu, watumishi wenzangu, tupambane kuhakikisha kwamba mama anakuja kujifungua, anatoka na mtoto wake.
Mkuu wa Chuo cha Afya Bulongwa Health Sciences Institute chenye usajili wa namba REG/HAS/053 kinachotambuliwa na NACTE, TNMC na Wizara ya Afya, anaotangazia kuwa udahili wa masomo kwa mwaka 2020-2021 sasa umefunguliwa katika kozi za Ordinary Diploma in Clinical Dentistry kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Clinical Medicine kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Nursing and Midwifery kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Upgrading Diploma in Clinical Medicine kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Clinical Assistant na Upgrading Diploma in Nursing Midwife kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Nursing Midwifery. Ada ni shilingi 1,600,000 kwa mwaka. Ada yetu ni nafuu na inalipwa mara 4 kwa mwaka. Maombi yatumwe moja kwa moja chuoni au kupitia tovuti ya chuo www.bhsi.ac.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715211776 Admission Officer na 0784443253 mkuu wa chuo na 0752691481 Academic Officer. Chuo kipo mkoa wa Njombe, wilaya Makete, kilomita 20 kutoka Makete mjini. Mazingira ni bora na mazuri kwa kujifunzia. Wote mnakaribishwa.